Habari za saizi mabibi na mabwana, mimi niliyoko mbele zenu naitwa Lucy Bernard Nyabwisho, mwanzilishi na mmiliki wa Viva TV. Kwa siku ya leo nikiwa na furaha kubwa kualika watu wote wapenzi wa Mafia na wale ambao mko nje ya Mafia. Nikiwa nasema hivi, kuna mida ya saa 2 usiku tutakuwa na vipindi vyetu ambavyo vitakuwa vinarushwa Azam TV kwenye sinema zetu. Kwa hiyo nikiwa nawaalika sana muweze kufungua TV zenu, muweze kuongeza ving'amuzi mkaviweke tayari kwa ajili ya kutazama jambo letu. Kama mnavyojua kabisa hatujawahi kupokea wageni kutoka Azam TV wala matukio yetu ya Mafia kuonekana Azam TV. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ya furaha sana ambao tutakuwa tunaona vipindi vyetu, matukio yote ya Mafia ambayo yalifanyika wiki iliyopita, lakini vile vile ikiwa na uzinduzi wa Viva TV. Matukio hayo yote mtaweza kuyatazama mida ya saa 2 siku ya leo tarehe 6 ambayo ni siku ya Ijumaa. Tutaweza kutazama matukio hayo yote yaliyofanyika Mafia ndani ya Azam TV sinema zetu. Sinema zetu hakika ni za kwetu, tunawakaribisha sana muweze kutazama vipindi vyetu vyote kuanzia siku ya leo na siku nyingine zijazo. Karibu sana, nikiwa natoa shukrani zangu za dhati kutoka ofisini kwetu kwa tunawapenda sana na tuko tayari kuwaletea vipindi vyote vinavyokuwa vinatokea ndani ya Mafia. Karibuni sana. Kitu kingine, msisahau kuwa sinema zetu ni channel 103. Ukifungua 103 utaweza kutazama sinema zetu na vipindi vyetu, hakika ni za kwetu. Asanteni sana, tunawapenda.
Jina langu naitwa Levis Marco, jina la sanaa Kipere.og. Napenda kuwataarifu kwamba leo kuna tukio ambalo litaonyeshwa katika kingamuzi cha Azam TV sinema zetu ambayo inapatikana 103. Wewe ambaye unayenitazama saa hii na dakika hii, tafadhali naomba usipitwe na tukio hili ambalo linaenda kutokea leo au ambalo linaonyeshwa leo saa 2 kamili.
Kwa majina naitwa Zawadi Sufiani Muhoi, mimi ni mwigizaji wa Viva TV Mafia. Nilikuwa naomba ndugu, mashabiki pamoja na marafiki zangu, leo saa 2 usiku vitaonyeshwa vipindi vyetu, sinema zetu. Karibuni sana mtazame Azam TV, burudani kwa wote.
Azam TV, burudani kwa wote.